All right, now residents of Ruruma ward in Kilifi County are accusing the county government of erecting billboards for non-existent projects. The project in question is the Ruruma dispensary. We'll check out the details.
As you drive around Kilifi County, it is easy to spot a number of projects spearheaded by the county government. But at Ruruma ward, residents are angry. This is after they saw a billboard which was supposed to be erected by the county government of Kilifi. It reads Jimbe Dispensary. That does not exist.
Kia, tukatatizika ambapo hiyo watu wa jimbo wenyewe community haikuhusishwa, hakuna kamati ambayo pengine iliambiwa kwamba itafute mahali isimamie ile darasa sijui nini hiyo dispensary, hatukiona kwa sababu community sisi hatukuhusishwa. Sasa tulishangaa mpaka saa hii hatujui dispensary imejengwa upande gani, na hiyo bango iko pale imetutatiza pia sisi.
Mara nyingi kama ni chochote kile ambacho kinapitia, basi watu wanahusishwa. Kama ni mradi wote mpaka kanisa ihusishwe, kama ni ujenzi ama nini yote ule mpaka ipitie kwa kanisa, alafu from the authority we also seek authority from the diocese.
According to the residents, the billboard was brought on 5th of January, but the county officials could not locate the dispensary. This prompted them to seek assistance from area chief, who also wondered where the dispensary was.
Hatujapata application yote either from the community ama kutoka mahali popote pale from the county ya kusema kwa wanataka mradi kama huo wa dispensary.
Records in our possession indicate that Ruruma dispensary was constructed at a cost of 5 million, and the residents are now asking this.
Tujue kwa nini amefanya vile, ni kudhalalisha na kutudharau, kwa sababu amedharau watu wa Jimba na watu wa Ruruma kwa jumla. Huwezi kusema umetujengea na hali hakuna mradi kama huo. Nataka serikali ifanye uchunguzi, ijue ile pesa imeenda wapi, na tujengee huo mradi tupate hiyo, kwa sababu dispensary tuko nayo iko Rabai, 6 kilometers kutoka hapa mpaka huko Rabai.
Not too far away, residents pulled down another billboard which claims that the Makomboani dispensary is a project financed by the county government.
Na lilikuwa limeandikwa kwa hiyo project ni ya county government. Lakini vile tunavyojua ni kuwa hii project ni ya CDF.
Kabla ya devolution kuingia, hii miradi ilikuwa tayari, huu mradi ulikuwa ushaekwa na uto ule mwingine. Lakini wakati wa tumeenda kwa devolution, hakuna maendeleo yote ambayo tumeona county government imetuletea mpaka saa hii, isipokuwa tu ni ahadi kando na kamati ambazo ni husika za maendeleo kujaribu kusukuma ili maendeleo yaletwe huku mashinani. Hakuna kitu ambacho tunaweza kihesabu ambacho tunaweza kukiona na macho kimefanyika.
Hatujapata chochote kwa ugatuzi. Kupitia saa hii Jimba sublocation ambayo iko katika Ruruma ward, hakuna mradi wowote ambao tunajivunia nao.
The dispensary remained closed as local politics takes center stage. Francis Mtalaki, KTN News, Kilifi County.